Habari za siku ya Jumatatu, mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Vipi na leo imekuwa Blue Monday au imekuwa siku kama zingine tu? Haya, karibu Wolves Sports Media. Sisi tunaendelea kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao tayari washasubscribe channel hii. Ombi letu siku zote kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Ibana, hivi juzi katika mchezo ambao tuliweza kushuhudia kati ya mabingwa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, mchezo ambao uliweza kupigwa kule nchini Afrika Kusini na ukatamatika kwa Young Africans kuweza kufungwa idadi ya magoli 2-1. Na katika mchezo huo tuliweza kumshuhudia beki ambaye ni mpya katika kikosi hicho aliyesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, Mkongomani Chadrack Boka, ambaye aliweza kusajiliwa kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, akiingia kipindi cha pili cha mchezo na kuonyesha kila ambacho alikuwa nacho, lakini muda mchache akaweza kutolewa nje kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwa baadhi ya wadau wa soka nchini wakitamani kujua hali ya mchezaji huyu inaendelea vipi tangu siku ile alipoweza kupata majeraha. Hivyo basi nasi Wolves Sports Media tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kuhusiana na hali ya mchezaji huyo. Taarifa kutoka ndani ya kambi hiyo ya timu ya Young Africans iliyopo nchini Afrika Kusini zinabainisha kwamba beki huyo wa kushoto Chadrack Boka anatarajiwa kufanyiwa vipimo vya MRI kufahamu ukubwa wa jeraha lake. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo iliweza kutolewa na afisa habari wa kikosi hicho Bwana Ali Shabani Kamwe, ambaye aliweza kusema ya kuwa beki huyo aliweza kuumia misuli ya nyonga. Kwa hivyo basi wanatarajia kuweza kumfanyia vipimo zaidi ikiwemo kipimo cha MRI ili kuweza kudhibitisha ukubwa wa jeraha lake, na kisha ndipo ambapo taarifa rasmi itaweza kutolewa muda ambao anaweza kukaa nje kuuguza jeraha lake. Nukuu, Chadrack Boka amepata maumivu ya misuli ya nyonga, adductor muscle strain. Uchunguzi wa awali wa madaktari wetu wanafikiri inaweza kuwa jeraha la kati la msuli wa nyonga, grade 2 adductor muscle injury. Anatarajiwa kufanyiwa vipimo zaidi ikiwemo na MRI ili kudhibitisha ukubwa wa jeraha lake. Tutatoa taarifa zaidi baada ya vipimo kufanyika. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ndio taarifa sasa kuhusiana na beki huyo Chadrack Boka baada ya kuumia katika mchezo ule dhidi ya Augsburg ambao Yanga aliweza kupoteza kwa idadi ya magoli 2-1. Asante kwa wakati huu bwana, kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.